Mwarabu, najua nyinyi ni majembe sana na nachukua uamuzi binafsi ninavyojisikia. Najisikiaje hicho kitendo umechokifanya?
Kwani unakichukulia vipi? Kibaya, kizuri au kinahuzunisha? Sikia, tunakuheshimu sawa, lakini unajua nini? Ile familia, ile namba, alafu mimi namba sitaki idharaulike. Najisikia ovyo sana nikiona namba yangu, mimi nasikitika tu. Kwa hiyo sitaki udandasi. Mimi naishi kwa ajili ya familia, siishi kwa watu binafsi. Lakini samahani kama itakuwa nimekosea.
Mwarabu, mimi ngoja nikwambie kitu. Kama ni jua basi leo limezama asubuhi. Na mtu ambaye kakupika kakupakua kabla hujaiva jana. Mapenzi huwa hayaingiliwi, na kila mmoja anastahili kupenda pale ambapo anapapenda.
Oya mazee, unaniletea ngoma gani hizo? Kuna muhuni ambaye anaupenda milele? Sikia, hata baba na mama wanapendana kisha wanaachana tu. Kwa hiyo mimi sitaki kuingilia katika njia zako, ila na sisi mimi sijajiona kama kitu ambacho nilichokifanya kwamba nimekosea. Sikiliza,
Vipi shoga yangu, naona hai hai, unaelekea wapi tena?
We acha tu. Yaani hapa nilipo nina mambo tele kichwa. Yaani nipita urefu nilio nao.
Pole sana. Tatizo nini? Maana kwa ninakotoka shoga yangu, nimemkuta mumeo ndani ya chumba cha Joyce, tena akatoa kwenye beseni. Wetu wa macho tu hapo. Habari ndio hiyo. Tena akatua ndani ya beseni.
Hebu subiri. Kidoti. Mume wangu anjua vizuri lakini
kuna wakati wahuni wanatakiwa waishi kama wahuni, wasiishi kama madandala au maduanzi yani wa mitaani. Tuishi kihuni, ile oya oya ni tukaze, ndio tunavyotaka.
Ulipopita mimi nishapita. Kukaa kimya sio kwamba hakuna kimbunga ambacho kinakuja. Nimewaheshimu sana muda mrefu. Sikia nikwambie, iwe mwanzo na mwisho kumwingilia mtu katika anga zake. Na kitendo cha kumbaka mdogo wake Dula hichi kiwe kimekoma. Na huyo mpumbavu mwenzio mpaka sasa hivi sijamuona. Nakupa kazi wewe. Fanya mambo yako yote, huo umekuja naye.
Naomba inabidi mimi leo simjui shemeji yangu tena, nimemuona ndani ya chumba cha Joyce katua ndani ya beseni. Hivi ninavyokuambia mimi ndo natoka huko kwake.
Una uhakika? Sikiliza. Hivi unionavyo? Hapa akili yangu yote haifanyi kazi na nitafuta yeye. Nshara nda kijiji kizima hichi kwa sababu yake yeye mtu mmoja. Kidoti, na kuomba mpeleka.
Shoga, hapo utanisamehe. Nenda mwenyewe kahakikisha, ila tu na kuomba usije ukanitaja. Hivi kwa heri shoga yangu.
Unajua mzee,
Naam.
mimi nimekuita hapa lakini kuna jambo nahitaji unisaidie. Kama we ni mtu mzima, ni mzee wa hekima hapa kwenye hichi kijiji, una busara zako, kila mtu anakuheshimu. Kuna jambo ambalo limejitokeza kupitia kwa vijana wangu. Kwa nilikuwa nahitaji mwongozo wako ama tuliweke sawa mimi na wewe. Lakini haswa haswa wewe kama kiongozi wa hili jambo.
Sikiliza kijana, usinichukulie poa. We mtoto mdogo sana kwangu, hujaweza bado kunishawishi. Si wa kunishawishi mimi wewe, sio? Unanielewa? Ikiwa wewe ni kiongozi wao hao wahuni wenzako hao, ikiwa unashindwa kuwaweka sawa wewe, unategemea nani afanye kazi hiyo? Na wewe ndio kiongozi wao.
Mimi sio kwamba wamenishinda, na hakuna hata mmoja ambaye anaweza kushindana na mimi, ila nimefikiria kama nitakutana nao naweza nikatia kwenye nyanda tano ambazo hawatotoka kirahisi. Lakini kwa vile nimefikiria amani na bado napenda vijana wangu, nimekushirikisha yeye tu kama mtu mzima. Kikubwa mimi najua kitu gani unahitaji, na tukitoka hapa baada ya kutimia hilo jambo, mimi na wewe jioni lazima tuonane.
Unajua
Maji ya baridi.
We. Kumbe wewe ndo tabia hiyo hii eh? Hii ndio tabia yao nakuuliza. Mwanamme huna haya wewe wala hujui vibaya. Na mwenye haya wewe si jiraniyo. Kama ukikaa naye ukisema na wewe utazipata. Kumbe umalaya sana eh? Yaani majanga yote uliyofanya hapa mtaani kunaona haitoshi uje ukae kwa mama huyu. Huyu si sasa na mama yako wewe huyu. Eh? Na wewe mwanamke nzima mtu nzima uliokuwa huna haya wala hujui vibaya.
Wewe sikiliza.
Nikusikilize nini?
Koma. Tena ukome kabisa.
Sasa wewe ndo wakukoma tena ukome na ushike adabu hiyo na adabu ikushike.
Wewe mume wa mtu nimemstiri mimi huyu.
Huyu hujui kama mume wa mtu wewe huyu. Kuna siri kunisikia kampotea?
Si alikuwa na majanga.
Sikiliza. Sikiliza. Tena unisikilize vizuri.
Wewe umesema
Usijione hivyo mfupi ka kidole cha mwisho. Na dakika hizi mbili tu nitakuharibu sura sasa hivi wewe ufupi utazi.
wewe.
Huyu sasa na mama yako wewe, tena mama yako alokuzaa.
Sasa mke wangu.
Kaa kimya. Mshenzi wewe usiokuwa na haya wala usiojua vibaya, mwanamume hufadhiliki, husarifiki. Fisadi mmoja, fisadi wa kiume we. Yaani majanga yote uliyofanya mimi nadhalilika hapa kwa sababu yako wewe. Nahangaika kila pahali, nenda huku nenda huku na kuulizia, nenda kwa watu na kuombea samaha. Kumbe kuja kujejeka kwa mtu nzima. Wakosa nini kwangu wewe? Na kunyima nini mie? Huli, hupati utakacho. Waona bora uje unidhalilishe sasa eh? Ndio warizika roho ya warazi na sijakupiga. Na weye usijione hivyo tipwa tipwa.
Sasa mama mtu, hebu tulia.
Iwe nini? Na weye usijione hivyo tipwa tipwa. Na dakika mbili tu nitakuharibu sura, usinijibu.
Wewe.
Tena usinijibu. Kukukuta na mume wangu kukuta naye halafu niletee mdomo. Nitakuharibu sura sasa hivi, usijione hivyo mfupi kama kidole cha nyongeza weye. Bwana mkubwa, mkiondoka hapa tukifika nyumbani Mie na wewe tunasambaratishana hivi.
Sasa mke wangu sasa mbona unafikia huko sasa?
Mfikie wapi?
Niliwahi kukwambia mapema toka zamani, hivi unavyoniona mimi huko nilikotoka, mila zetu na desturi zetu ni vile vile ninavyokufundisheni nyinyi kwamba matatizo ya aina yoyote, matukio yoyote, hata kama ni kwa bahati mbaya, bahati mbaya kaifanyie mitaa mingine ya mbali, ili hapa mtaani hata kama umefukuzwa kule, sisi tuje tukuombe. Nini mnachofanya? Unajaribu, unajitahidi kunishawishi, lakini umefikiria nini kwa lazima mimi niwepo?
Ndio. Kwa sababu ndoa ni jambo la heri, si ndio? Na mimi nahitaji wale watu waoane ili tumalize mgogoro wote pale. Wakishaoana hata wewe unapata fadhila kwa Mungu. Mimi nafikiri umesoma, ni mtu mzima.
Kwa nini fadhila hizi usimpe kijana wa rika lako? Mkamaliza huko huko, sisi tukaona tu wazee kwa kwamba mmemaliza.
Siku zote baba ya nyumba akiwepo, mtoto huwa atawali. Mimi nafikiri wewe ni kama baba kwenye hichi kijiji.
Kisu kimepata mfupa, kwa vile umetaja cheo kile cha utu uzima wangu, lakini kingi ushike adabu yako upate usalama wako. Hili limeisha, hili limeisha, ila usije ukakata kushoto baada ya kufanyia kazi yako.
Sijawahi kukudanganya hata siku moja, na wala mimi na wewe hatujawahi kupanga miadi ikaenda kama nyoka. Kwa hiyo na zawadi yako.
Nikishakusikiliza sasa, haya kama kuna yanunua, mie nakuuzia na change nitakurudishia nyumbani.
Wewe usimtoe hajavaa mume wako eneo mstiri.
Koma, koma!
Huyu mwanamke vipi? Utajua wenyewe huko shauri yenu.
Halo. Vipi?
Mbona sielewi kitu kinachoendelea?
Wewe unataka kuelewa nini?
Sawa, lakini nina haki ya kuelewa. Maana muona jamaa hapa katoka mkuku mkuku hapa, alafu ana kanga moja. Kwa hiyo nina haki ya kujua.
Wewe inakuhusu?
Sawa, hainihusu. Anyway, tuachane na hayo. Vipi sasa?
Unaniuliza vipi kivipi? Wewe ni mume wangu au?
Sawa, mimi sio mume wako. Ushanielewa? Hamna shida. Lakini Bialo, unajua mimi mwenzio, yani toka siku ile uliponipa utamu, yani mimi mwenzio nimechanganyikiwa, yani sielewi. Ndio maana nikatoka zangu huko mkuku mkuku, mimi nikaja zangu hapa.
Wewe una kichawi eh? Sikiliza. Achana na mimi, fuata mambo yako. Hujaniona hata sina shida. Kwanza siku ile tulishamalizana, unataka nini?
Sawa, mimi nina kichaa, ila kichaa changu kimenifanya mimi nije hapa ama mtu.
Hebu achana na mimi bwana. Mimi mnachanganya changanya mnasumbua mitoka.
Vero,
Abe,
najua ni mwanamke mzuri sana. Mtu yote ambaye atakutizama anatamani kuwa na wewe, lakini wewe ni mwanamke mbaya sana. Binadamu yote ambaye utamtafutia matatizo hatamani kuwa na wewe.
kivipi?
Siku zote kwenye ulimwengu kuna vitu tofauti tofauti. Kuna vitu ambavyo ni vizuri na kuna vitu ambavyo ni vibaya. Hivi unaweza kuniambia kwa nini umeamua kuwa na Dula?
Unamaanisha nini?
Sio kwamba hujui. Unajua vizuri sana. Na unajua mpaka sasa hivi kilichopo. Nisikilize nikwambie. Unajua Dula na Kasimu wako vipi? Kasimu si kaka yako wewe? Na umeamua kuwa na mapenzi na Dula. Haya sasa. Okay fine, mapenzi yakatazwi mtu. Vipi kuhusu kaka yako alichokifanya?
Nakwambia hicho kiuno kishavunjwa zamani. Yaani nyanyuka. Shida za ukiuno. Kaa hapa.
Oa. Oa vipi shemegi, mbona unataka ubinao kama hizo?
Wewe wataka vipi?
Ah, nataka vipi?
Eh.
Wewe nataka. Sasa wewe utampishaje mwanamume kama hivyo?
Sikiliza tena unisikilize vizuri. Wewe ndio hicho kichwa kilichokuwa hakifanyi kazi. Tuzungumza vizuri kuniambia jioni mume wangu utaniletea. Mbona hujaleta?
Yaani mimi katika harakati zangu, sio mliona alikuwa anakimbia? Yaani mimi alikuwa namtafuta babi.
Wewe wajua ninanitoa wapi huyu?
Umemtoa wapi?
Wajua ninanitoa wapi?
Wapi?
Nakwenda nitoa kwa mama ana miraba 60, ana minyama huku nyuma laya ninginia. Na nyamaza kimya.
Lakini mke wangu sasa kujaibu.
Na kutia aibu, ushajitia zamani.
Ah, sikiliza, sikiliza shemegi, ushasikia shemegi, sikiliza. Iwe 90 iwe 100, lakini wewe humtaa sio kama hujui. Hata mbona unaleta ngoma hizo?
Sikiliza.
Hebu angalia unavyomrandisha. Oa angalia.
Narandisha hivi hivi. Wewe na huyu lote lenu mmoja. Sasa kama ninaanza na huyu na nitakumalizia, usinifanyie upuzi.
Sasa lakini sikuniibisha kama hivi lakini mke wangu. Ah.
Mtokee hapa.
Hata iweje, lakini wewe uweze kunini kumzalisha kama hivyo.
Huyu nishanzalilisha, yeye alivyonizalilisha wala vizuri. Mtaa nzima huu kila sehemu nasemwa mie. Kila pahali nasemwa mie kwa sababu yake yeye.
Lakini sikunizalilisha hivi mke wangu.
Hasa kwa hicho ulichokifanya ndio utazidi kusemwa. Yaani kwa hicho ulichokifanya ndio utazidi kusemwa na utaendelea kusemwa. Wewe sio mtaa sio kama hujui shemegi. Wewe mwanamume kama hebu angalia hivyo hivyo. Ah, yaani mimi na sita fulani tu.
Na kuzalilisha.
Unaona unavyonizalilisha sasa.
Nanzalilisha huyu. Wewe unaona nanzalilisha? Yeye alivyonizalilisha, alafu na kusema nakuzalilisha mie. Tuondoke. Tena ukifanya ujinga na mwanza huyu halafu nakumalizia na wewe.
Kwa hiyo umekuwa komanda. Oya, oya, hizo ngoma mletee huyo tu. Sawa, mimi nitakuumiza vibaya yani.
Usiniambie oya mie. Husubutu.
Sisubutu.
Husubutu.
Ah, mke wangu mbona unaweka zogo sasa?
Endelea basi kufanya huo mchezo.
Baba, sina kuvunja kiuno.
Vipi vipi?
Kaa. Kaa hapa tuondoke. Tangu huko. Kaa hapa.
Ah, sikiliza shemegi hii. Ah. Oya shemegi. Oya. Wewe babi vipi na